Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Simba Sports Club wanakuambia point of no return. Hatimaye tumeweza kushuhudia kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kumdondosha mafahari wa nchini Misri Al Ahly, ambapo Simba waliweza kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika siku ya tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2021, na Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa pili mfululizo katika ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya goli la Luis Jose Miquissone katika dakika ya 29. Na sasa Simba ndiyo moja ya klabu bora kwa sasa barani Afrika na ndiyo klabu ambayo inatajwa kufanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika. Unavyoambiwa Simba baada ya kuibuka na ushindi sasa wanaongoza kundi A wakiwa wamecheza michezo miwili, basi wameweza kufikisha alama 6, na alama 6 hizo zinawafanya kuwa vinara wa kundi A wakiwa wamefunga magoli mawili, na ndiyo timu pekee ambayo haijafungwa goli lolote katika kundi A. Kwa hiyo ukuta wa Simba Sports Club unaongozwa na Joash Onyango, Pascal Wawa, Shomari Kapombe, bila kumsahau golikipa mashuhuri Aishi Manula na mchezaji Shomari Kapombe na Gadel na mchezaji anayefahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala. Basi ukuta huo ndio imara kwa sasa katika klabu bingwa barani Afrika. Lakini nafasi ya pili inakamatwa na AS Vita katika kundi A. AS Vita wamecheza michezo miwili, basi wao wameweza kuvuna pointi 3 katika michezo miwili waliocheza. Na nafasi ya tatu inakamatwa na Al Ahly ya nchini Misri. Wao wamecheza michezo miwili wamevuna alama 3, na anayeburuza mkia ni Al Merrikh ya nchini Sudani. Wao wamecheza michezo miwili, basi katika michezo miwili hajashinda hata mchezo mmoja. Huo ndio msimamo wa kundi A, ambapo Simba Sports Club wao wanakamata nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza michezo miwili. Mchezo wa kwanza walicheza ugenini dhidi ya AS Vita na wakafanikiwa kuibuka na alama 3, goli likiwa ni la Chris Kope Mugalu. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia mechi ya pili waliweza kucheza na Al Ahly nchini Misri na Simba Sports Club wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Na msimamo kwa ujumla katika timu 16 kwa sasa, Simba Sports Club ndiye anayeongoza akiwa amecheza michezo miwili, basi ana alama 6. Ndiyo timu pekee ambayo mpaka sasa hivi tunavyoongea haijapoteza mchezo wote wala kufungwa goli lolote. Na nafasi ya pili inakwenda kwa Horoya, wao wamecheza michezo miwili wana alama 4. Kwa hiyo tunaona Simba ni moja ya klabu kubwa, moja ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri kwa sasa barani Afrika ni Simba Sports Club. Imepelekea mpaka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kutoa tamko kwa Simba Sports Club kufanya vizuri. Wanaamini kwamba Simba katika msimu basi watafika mbali zaidi. Na sasa tunaona Simba wameweza kumuua Al Ahly ya nchini Misri. Na mpira sasa tunaona baada ya Simba Sports Club kumaliza mchezo huo, mchezo unaofuatia watalazimika kusafiri kuelekea nchini Sudani. Wataenda kucheza mchezo mwingine wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya timu ya Al Merrikh ya nchini Sudani. Na tunaona mchezo wa mwisho wa Al Merrikh kucheza na katika klabu bingwa barani Afrika, basi wameweza kupokea kichapo cha goli 4-1 dhidi ya AS Vita wakiwa nyumbani. Na sasa tunaona Simba watawafuata Al Merrikh ya nchini Sudani tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2021. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaitakia vipi Simba kuelekea katika mashindano haya, kwa sababu ni moja klabu ambayo kwa sasa inafanya vizuri. Tumeshuhudia wameweza kucheza kabumbu safi wakiwa katika uwanja wa Taifa, na Simba tunaona kwa sasa wanaelekea nchini Sudani kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo mwingine wa klabu bingwa barani Afrika, lakini kwa sasa ndio vinara wa kundi A wakiwa wanaongoza kundi A la klabu bingwa barani Afrika. Tuambie kwa upande wako wewe unaitakia vipi Simba kuelekea katika mchezo wake wa tatu. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.